Kwamba definition ya food reserve na definition ambayo ukikaa ukawasikiliza watu wana assume definition ya food reserve ni idadi ya magunia unayokuwa nayo ndani, lakini mimi nimekuwa nikimchallenge kwa mtazamo wangu, food reserve ni pana zaidi kuliko idadi ya magunia tunayokuwa nayo wapi ndani. Food reserve kwanza ni ability ya public to purchase, kwa sababu hata kama utakuwa na magunia, lakini pale ambapo public ulionayo haina uwezo wa kupurchase hata at subsidized rate kile ulichokihifadhi, bado utakuwa hujatatua tatizo. Lakini la pili, Food Reserve Agency is ability to recycle, sell the excess, wahasibu mpo hapa, kuliko kustore it kama dead asset. Yaani unakaa na mahindi muda mrefu unayahifadhi, ni gharama kwako kuliko kuya recycle. Yaani ile ability ya taasisi yenyewe ku recycle kile chakula ilichokinunua na kumake little, little margins pale ambapo there is no problem. Walifanya study nadhani some few days back kwamba what is the minimum reserve ambayo mambo mengi, hatuna majanga, hatuna nini, kuna matatizo ya watu maskini, they cannot afford kununua chakula, ni kiasi gani cha chakula tunahitaji kuwa nacho? Yaani hili ni lazima tujiulize sisi kwamba unaweza ukawa leo na tani 300,000, si ndio? Tani 300,000. Lakini hizi tani 300,000 unavomhudumia Huseni na namna ambavyo mwananchi ambaye anaishi kwa TASAF, kwa support ya TASAF, mimi na yule mwananchi ni watu wawili tofauti. Kwako wewe Food Reserve Agency ni kumwangalia huyu mwananchi kwamba huyu mwananchi mwenye kipato cha chini kabisa ambaye hana uwezo wa kwenda sokoni kujihudumia, hana uwezo wa kifedha, pale ambapo kutatokea matatizo, huyu tunaweza kumhudumia. What do we need to have? Yani to work backwards, kwamba hawa watu ambao wako kwenye absolute poverty, chochote tutakacho nacho ziada ile ni surplus, na hichi ni lazima tu recycle, yani lazima tukiuze tu, ili kuifanya agency kuwa active. Nilikuwa naongea na Milton nikaambia, what is your storage capacity? Anaambia over 200, lakini in the near future miradi yote ikikamilika our storage capacity itafika 501. Sijui tumeelewana? Sasa kama uwezo wetu wa kuhifadhi ni metric tons 501,000, lakini tumehifadhi metric tons 100,000 au 200,000, the other space ambayo inabaki ambayo hatuitumii is a cost. Wahasibu mpo, mtanisaidia, si ndio jamani? It's an opportunity cost concept hapa kwamba that is cost, yani ni gharama. Umejenga kihenge Rukwa, si ndio? Halafu hujahifadhi. Kwa hiyo sisi ni lazima tutafute njia ya optimization ya storage capacity tulionayo. Kwa ili tuweze kuoptimize storage capacity tulionayo ni lazima tutafute solution ya mtaji. Solution ya nini? Ya mtaji. Sasa mimi nitawasaidia. Inawezekana mmepeleka maandiko, najua tulipeleka maandishi hazina, si ndio? Kuomba kibali cha kupewa ruhusa ya kwenda kukopa. Ya kwenda kukopa. Yuko hapa Obedia. Hivi NFRA haina autonomy kwa mujibu, angalia sheria katu. Yaani sisi ni taasisi, we can develop our own business plan. Sawa? Kwanza tufute mind ya kwamba sisi kazi yetu ni kukaa na chakula tunasubiri njaa au tunasubiri shida au mafuriko kama yaliyotokea Moshi. Si tumepeleka chakula juzi, si ndio?
That is a very, it's just only 1 or 2% ya sababu ya uwepo wa taasisi hii, kwa sababu mimi naamini kwamba this taasisi ya NFRA na CPB nikizitazama nazitazama kama commercial wings za serikali. Hizi ni taasisi ambapo mfano leo mahindi yamejaa mikononi mwa wakulima, si ndio? Ndio ukweli, kama sio wakulima, aggregators wana mahindi, si ndio? Na tunaenda kukutana na msimu mwingine ambao mahindi yanavunwa na wakulima. The first person to stimulate market should be NFRA. Sawa? Kwa hiyo tukutaneni baada ya Idi, sawa? Milton na wenzako, na mimi nitawatafuta CRDB Bank na other commercial banks, kwa sababu tumefanya mambo bila kusubiri hazina kuturuhusu kwenye kilimo. Mwaka huu wakulima wa pamba wamepata fedha 35 billion shilling bila approval, anajua Obadia, bila approval ya nini? Hazina. Sawa? Korosho wanapata 77 billion shilling. Sawa? Tumbaku watapata over 30 million US dollar. We don't have a single letter from hazina. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo ndio namchallenge Obadia aangalie ile sheria na kanuni na wapi, if we can get a window ya kuexit this bureaucratic procedure, kwa sababu nyinyi mnaenda ku aggregate and you sell under collateral management system. Sawa? Hamuhitaji guarantee ya hazina. It is all about the mindset. Sijui tumeelewana ndugu zangu? This is very crucial kwamba ukipeleka pale hazina wasipokuelewa usikate tamaa. Usikunje mikono. Tulikuwa tukienda hazina kutafuta funding za irrigation, hamna. Tukitafuta funding za research and development na seed multiplication, hamna. Tukawaambia hawa kina Obadia, hebu nendeni kwenye hii sheria mkachungulie, tumeanzisha kitu kinaitwa irrigation fund. Si ndio? Tumeanzisha kitu kinaitwa irrigation fund na next year tutakuwa na uwezo wa kucollect 93 billion shilling next financial year. Tuanze kutafakari outside hazina. Tujue tu kuna ile bilioni 10 na ngapi mzee unapokeaga 15 eh? Ile tuipate kwanza yenyewe, halafu tutafute njia ya kuengage taasisi za fedha katika hizi arrangement. La pili, nimekuona kuna mtu wa marketing hapa. Sawa? Mtu wa marketing, tunapozalisha nafaka sisi, the biggest market ni one of the biggest market ni Congo. Sawa? Another biggest market ni South Sudan. Another biggest market ni Kenya. Sawa? Ingawa na mimi nataka niwaambieni jamani, sisi wanasiasa mnaweza mkatusikia tumesimama hadharani tunasema oh, mazao lazima yachakatwe ndio yauzwe. Kuna dhana kwenye international trade ya comparative advantage. Sawa jamani? This is a principle duniani, watu wamefanya study, wamegundua hiki. Inawezekana nikauza mahindi kwa a prime price nje kuliko haya mahindi nikilazimisha yote ni yachakate ndani. Mahitaji yetu ya chakula ni metric tons milioni 10 na hizi 13. Hapa tumeweka equation kwa watu wa food security, ndivyo walivyotueleza kwamba ukichanganya mahitaji ya chakula yote ni metric tons milioni 10 na tunazalisha zaidi ya metric tons milioni 16. Zaidi ya metric tons milioni. Tunaposema ni mahitaji ya chakula, maana yake ni mahindi yameshasagwa, tumekula sembe, si ndio? Kwa hiyo tuna excess ya 3 million metric tons ya mazao ya chakula. We must sell them. Sasa how are we going to sell in South Sudan? How are we going to sell in Congo? Haya ni maswali ambayo sisi tunatakiwa tujiulize. Hivi is it necessary Mkongo asafiri kutoka Congo, apande mabasi na ndege, aje hadi Dodoma, akutane na mtu wa marketing na Milton kujadili kuuza mahindi? No.
Mmeona hata kampuni za hizi banks siku hizi vijijini zinaanzisha wanaita nini viduka pale kioski kinaandikwaje? Wakala. Ni namna gani sisi tutaenda kuestablish mawakala wetu kwenye masoko? Kwenye nini? Kwenye masoko. Mnaweza mkasema kwamba sheria inatufunga. Mimi naamini kwamba duniani sheria ni mbili tu ambazo haziwezi kuwa bypassed, ni Biblia na Kurani. Zingine zote hizi you can bypass them if there is a good intention. Sijui tumeelewana ndugu zangu. If you want to sell in South Sudan ni lazima upite Uganda. Ndio ukweli. If you want to sell South Sudan ni lazima upitie Kenya, because the financial system ya South Sudan is connected with Kenya and Uganda. It's not connected with Tanzania. Sasa tunauzaje South Sudan? Moja ni kutafuta mawakala. Mbili, why not mkasafiri hapa mtu wa marketing ukaenda Uganda, ukafika kwenye ubalozi wetu, ukawaambia bana, nataka nikakodi warehouses kwenye boda ya Uganda na South Sudan. Why not? Halafu mahindi yetu yakatoka Tanzania, tukaenda tukaya display close to the market ili kumfanya yule mteja wa South Sudan asisafiri kuja mpaka Mtukula kuja kutafuta nini? Mahindi. Why not mtu wetu wa marketing akatoka hapa, kwa sababu mimi nikitaka kusafiri lazima niruhusiwe na Mheshimiwa Rais, si ndio? Lakini sidhani wewe mpaka uombe kibali kwa rais. Sijui ni kama ndio hivyo. Ndio hivyo. I say. Lakini naona sasa hivi kidogo uje tutakuombea utoke zako Dodoma ili tuuze Kongo. The market ya Kongo, kwa sababu ya hali ya Kongo, the financial system ya Kongo is connected na Rwanda. Ndio ukweli. Ukienda boda ya Gisenyi, they do trading on this side, wana cross jioni, wanaenda kudeposit pesa kwenye benki za wapi? Za Rwanda. Sasa wewe kwa nini usiende ukakodi warehouses at the border? Mimi mkija na proposal tutaenda hata kwa Mheshimiwa Waziri tumconvince kwamba tutumie ubalozi wetu tupate ardhi kwenye nchi ambazo zina masoko yetu, and then we build bonded warehouse. Badala ya kuhifadhi hiki chakula Dodoma, wewe umekinunua Ruvuma, truck yako inakuwa na contract moja kwa moja ya kwenda kukishusha wapi? Kwenye bonded warehouse yako kule. The business environment has changed. Badala ya mteja kukufata dukani, sasa ni mteja unamfata nyumbani. Sijui tumeelewana ndugu zangu. Kwa hiyo nawashaurini sana NFRA. Sasa hivi serikali imewekeza, tumewekeza kwenye storage capacity tunafika 500,000 metric tons. Lazima to establish exactly what is worst case scenario, tunahitaji kuwa na kiasi gani. Hicho iwe jua iwe mvua hatuwezi kukitoa. Sijui tumeelewana. Lakini any surplus hata kama ni kilo moja, we should revolve. Tuirevolve hata kwa kupata profit margin ya 2, 3, 4% kuliko kuihifadhi, kwa sababu inakuwa ni gharama kwako. Na more you revolve, the more you go to the farmers. Jingine ambalo nataka ni kuombe mwenyekiti wa bodi na management. Mfano, mnanunua Ruvuma, si ndio? Si mna kituo cha kununulia labda Ruvuma, Songea, si ndio? Kiko Songea mjini, eh? Lakini mnayemtarajia atoe mahindi yale Mbinga sio mkulima, sio nani? Sio mkulima. Huo ndio ukweli. Lakini Songea mjini hawazalishi mahindi mengi kama Mbinga. Na wa challenge tu. Songea mjini hawazalishi mahindi mengi kama Mbinga. Sasa sisi tunataka kustimulate the market, si ndio? We need farmers to get, tulivyosema wakati ule inunuliwe shilingi 500, si ndio?
Mlivonunua 500, probably that 500 haikwenda kwa mkulima. Hakuipata mkulima, alipata an intermediary. Na sio dhambi kuwepo kwa intermediaries. Sawa? Lakini mimi nawashauri kwamba let us think. Leo tungekuwa tunanunulia Mbinga, naamini yule jamaa aliyekuwa anatangaza kununua gunia 70,000 na kuuza 40,000 asingepata wateja, kwa sababu watu wangeenda kumuuzia NFRA. Sijui tumeelewana lakini. Kwa hiyo nawashaurini kwamba the network yenu ya collection, the network ya nini? Ya collection, inawezekana kuna sababu ziliwafanya wakati ule kuwa na ghala lenu la kukusanyia wapi? Songea mjini. Sawa? Let's think kwamba why not kwamba msimu unapofika tusogee ndani zaidi, mahali ambapo wakulima wengi wapo, ili wa benefit na ile bilioni 15 yetu tunayokuwa nayo kila mwaka, ama ile hela unayo revolve. Ama establish a model ya hawa traders wanapoenda kununua kwa wakulima, mnakuwa mna a certain way ya kumeasure how much they are offering to the farmer vis-a-vis kile ambacho unafanya nini, unamuoffer wewe, ili wasi make supernormal profits. Tunataka wakulima wapate good price. Otherwise mimi jingine ambalo nataka niseme, I want to commend you guys, yani mimi nawapongezeni sana NFRA kwa kazi mnayofanya. Kwa kazi mnayofanya. I know the situation, I know the pressure iliyoko, na najua mwaka huu mtakuwa mna pressure sana, na mkurugenzi ananifahamu mimi nikikutana na jambo naambia aisee mkurugenzi, msikilize huyo. Na wakati mwingine najua hauna hela. Kwa hiyo mimi nitawasaidia kutafuta hela. Sijui tumeelewana jamani? Kwa hiyo next week tukutane. Nitatafuta na Kejo yuko hapa, itabidi tumtafute MD wa CRDB. We sit down na kujadiliana how can we bypass this bureaucratic procedure, kwa sababu tunataka tununue mahindi under collateral management system. Sawa? Tuna reserve yetu, lakini tuna space kubwa ambayo haijajaa. Kwa hiyo tukubaliane nao namna gani tunaweza kufanya, because this is business, nyinyi ni taasisi, mahindi yatanunuliwa, yatahifadhiwa under collateral management system. Haya mengine yanapotoka, when you get money, mkitaka kuyatoa haya, you revolve that money. Na nyinyi ni credible, mliwahi kukopa, si ndio? Mlikopa zaidi ya bilioni 30, si ndio? Na mmezilipa. Sawa, hamja default, mmelipa bilioni 30 mliokopa. Then you can go to the market. Kwa hiyo mwenyekiti, moja ya jambo la msingi ambalo mimi nataka nisisitize kwamba msimu huu unaokuja, haya maghala by mwezi wangapi yote yatakuwa yamekamilika?
Septemba yatakuwa yamekamilika ya tani 65,000. Yeah.
Tutafika 500,000 by which month? By when?
Hopefully next year.
Sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba tusiwe na empty space. That's one. Lakini jingine ambalo nataka niwashauri, while we are working within government kutafuta funding, si ndio? Nyinyi mna space iko empty, si ndio? Si kuna space hamjajaa iko wazi. Instead of that space kuwa cost kwenu, angalieni namna gani mnaweza mkarent. Sio dhambi. Private sector wanao aggregate mazao ya nafaka, sawa, mnakubaliana nao, njooni, kwa sababu mimi ninaamini space usiyoitumia kwako ni gharama. Basi ile space tulionayo to attract private sector ambao watakubali kufanya kazi na nyinyi, waweze kufanya nini? Kutumia zile space, muwakodishie, kwa sababu wapo watu wananunua mahindi wanahifadhi kwenye mazingira ambayo sio mazuri, na hayo mahindi yakitoka nje ya mipaka yetu, kinachotokea hayatajwi mahindi ya Hussein Bashe, yatatafsiriwa kuwa ni mahindi ya wapi? Tanzania. So we need to help them ili waweze kufika to the. Niliongea na watu wa food security na nikawaambia kwamba na watu wa TBS na weight and measures ni lazima to develop standardization ya packaging ya mazao yetu, kwa sababu kwa sisi tunaotoka vijijini, gunia likifika tunaanza kulipiga pa, ukiyatoa hapa, ukipiga ya pili, ukipiga ya tatu, mahindi yote yanatofautiana, si ndio ukweli wenyewe huu?
Kwa hiyo tunapowakaribisha private sector kwenye kufanya kazi na sisi, maana yake we help them improve their standard of operation. Jingine, najua mnatumia fedha nyingi sana kwa ajili ya kuhifadhi nini? Mazao yenu, si ndio? Mnatumia dawa, mnatumia nini kwa ajili ya kuhifadhi mahindi, si ndio? Au sivyo?
Sawa.
Nilimwambia Milton nadhani mwaka jana wakati tunaelekea kwenye uchaguzi, na nadhani tulifanyia mkutano chumba hiki kama sikosei. Shirikianeni na wenzenu wa TARI na TAFA. TARI na nani? Na TAFA. Kutumia the more organic technologies kwenye kuhifadhi mazao. Najua kuna ile ya mfuko, si ndio? Ule mfuko ambao hauingizi hewa, mnauhitaji ile bag?
Kinganja.
Ya?
Kinganja.
Ule mfuko huo ni mmoja, sawa? Lakini namba 2 tuna Pareto. Kaeni na watu wa TARI, ni namna gani tunaweza kuitumia Pareto kama pests ya kusaidia kupambana na wadudu wanaoharibu nini? Mazao yetu katika maghala. How can we use? Kwa sababu nimeona makabrasha pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika wizara ina knowledge na mabuku yana elimu nyingi, Wizara ya Kilimo bana. Mimi nilikuwa sijui kabisa. Nikaanza kupewa elimu kuhusu Pareto na inavyoweza kutusaidia kuwa an alternative pest solution. Nikawaambia kwa nini msiende NFRA? Kwa sababu wao wanatumia dawa kuhifadhi mahindi. Sasa kama hii ni dawa, kwa nini tusiende kuitumia kule? Kwa hiyo nashauri, na kwa kuwa mwakilishi wa wizara yuko hapa, namna gani mkae na TARI tuone tunaweza kupata solution gani ya kutumia our home solutions kwenye kupambana na wadudu waharibifu wa mazao. Nilikuwa mwaka jana kwenye Nane Nane, nikakutana na dada mmoja amesoma, ni lecturer au amefanya research yake kile chuo Nelson Mandela. Ana solution ya dawa ambayo ni organic. Akasema hii inaweza kuzuia wadudu kwenye mahindi, inazuia na inatibu sasa hivi ugonjwa wa kwenye nyanya ule unaitwa kantangaze. It's very popular, imeanza ku take charge. Na waombeni sana kwa sababu problem tulionayo ndani ya serikali, we work in silos. Mimi NFRA nina kaeneo kangu napambana nako hako hako, huyu anapambana nako kale kale. Hatuna horizontal wala vertical relationships. Tukidevelop horizontal and vertical relationships itatusaidia sana kupunguza matatizo mengi yanayotukabili. You should be part of the research and development. Pamoja na kuwa nyinyi kazi yenu ni uhifadhi wa chakula, lakini ni lazima tushiriki na tuwe champions kwenye kusupport research na development zinazofanywa na taasisi zetu, kwa sababu research and development ikiwa poor, iko siku hamtakuwa hamna chakula cha kuhifadhi kwenye hii nchi. Kwa hiyo muangalie namna gani mnashirikiana ili tuweze kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo mimi nachotaka tu niwaombe kwamba it's a high time tuanze kuwa market oriented, tuwe aggressive kwenda sokoni. Na hapa nimemwona mhasibu, kwa hiyo mtu wa masoko, mi background yangu ni business and marketing. Sisi huwa tuna ni spender. Kwa hiyo mtu wa masoko akijaza vocha anataka kwenda Nairobi kutembelea client, muapprove.
Wahasibu wao wapendi.
Wahasibu, kwa sababu ili uweze kujaza lile fuko ni lazima tukauze. Umenielewa? Wewe unachotakiwa tu ni kumwambia mwaka huu target nataka uuze tani 400,000. Ndicho unachompimia. That is the target. Kwa hiyo anatakiwa auze tani laki ngapi? 400,000. Ndio target uliompa. You work from the financing part. Kwamba wewe hutaki kuwa na dead asset ndani.
Hutaki kuwa na stock ambayo hainunuliwi, hutaki kuwa na space ambayo unutilized. Then people should revolve. Lazima ile frequency ya kurevolve mzigo iwe kubwa. It can only be done kama mtu wa marketing akiwa outgoing person. Na ili awe outgoing person lazima mzee voucher zile umuapprovie. Lakini approval zinaenda na target kwamba you must this quarter one tunataka uuze tani 100,000. Kwa hiyo anakuja kwenye kikao cha management kueleza ameuza hajauza. Lazima ajue who are the big client in South Sudan, who are the big client in Congo, who else is selling in Congo. Mmenielewa lakini? Kwa hiyo huyu bwana aache kukaa humu ndani. Sugu alikuwa anasema nini, take the jet, eh? Kwa hiyo mzee awe anapanda ndege anaenda kuongea na wateja nje kutafuta masoko. Na washaurini, let us not be inward looking. Usiwaze kumuuzia Huseni wa Manzese. Nendeni mkarecruit dealers. Biashara siku hizi is very complex and is very easy. Lazima uwe na dealers kwenye nchi kule. Ukimwambia mtu ukiniuzia kwa mwezi 10,000 tons na kupa commission ya 5% ya total turnover, atakimbia kweli kweli huko aliko. Hili ni muhimu sana. NFRA, dunia inahama. Sio wakati wa Mwalimu Nyerere, sio wakati wa Mzee Mwinyi. Sawa jamani? Sasa hivi dunia is very competitive. Iko siku mtakaa hapa Januari to December, mmejaza magodauni yenu, mnafika mwaka mwingine magodauni yenu hayajafunguliwa hata mlango. Because you are competing with Zambia, sawa? You are competing with other players kwenye nchi, kwenye SADC, ambao Kongo atalima, atajitosheleza chakula? Hawezi. South Sudan atajitosheleza chakula? Hapana. Over 55% ya per capita income ya mwananchi wa Kenya ni ana spend kwenye chakula. Kwetu ni fursa. Kwetu ni nini? Fursa. Ni lazima tuiapproach hiyo fursa aggressively ili muweze kuwa relevant sokoni. Na hii ndio njia. Inawezekana mnatakiwa muhifadhi mahindi. Hivi NFRA inahifadhigi mahindi ndio zaidi, si ndio? Lakini kidogo safari mmenunua na mchele au? Mmebadilika na mtama kidogo. Kwa hiyo na mtama is a very big market in South Sudan. Wananunua sana mtama. WFP mtama mwingi anaonunua anapeleka South Sudan. Lakini mentally tunafikiri kwamba WFP kule anagawa bure. There is a way wanauza. Sawa? It's a trading wind ile. Kwa na nyinyi mwanze kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa mimi nawasisitiza sana. Let us think commercially. Tusiwaze sisi kwamba leo ukimpa mtaji wa bilioni 15 just an enterprise person. Hey, yani 15 billion, this is the capital ya 15 billion, ingia kwenye agribusiness. Muwaze kibiashara na waombeni sana. Inawezekana sisi tunawaambia muhifadhi mahindi, lakini nyinyi mnaweza mkapata other markets. Sawa? Hifadhi mahindi yale ya lazima ya pale ambapo tunahitaji. Lakini unapokuwa na hela, ukikutana na mteja kule anataka muhogo, we mnunulie because you are making profit. At the end of the day hii profit inarudi kwako. Huwa namtania MD wa CPB, naambia NFRA is not your competitor. Sio. Tena mimi ningekuwa wewe namwambiaga kila siku Mushi, NFRA should be your partner. Na mimi ningekuwa yeye nilimwambia kwamba minimize risk by giving a job to NFRA.
Lakini naona anataka ku maximize profit kwa kwenda kununua ya 300 na 400 na yeye. Kwa hiyo this is a decision ya kwenu how you can make it. Lakini from the ministry perspective, mimi na mwaka mmoja na karibia miwili ndani ya hii wizara, I'm very happy namna mnavyofanya kazi, na we should be very proud na NFRA. Tuna tatizo la mtaji, I think we should work together namna gani tuna unlock problem ya mtaji. Kwa kuwa mmeshatengeneza business plan, sawa? We will make sure by next week to arrange hicho kikao, tuone namna gani tunaweza kukaa na wenzetu wa commercial banks tuweze kujadiliana how we can work together. Wamekuwa understanding sasa hivi, na mimi niwaambie ninawashukuru sana benki za Kitanzania sana, NMB, CRDB, NBC, Azania, even Kenya Commercial Banks. There is no problem. Wanahitaji tu kutuelewa ndani ya serikali. Bahati mbaya wana hofu na sisi. Hussein anaweza kainuka kesho akatoa tamko hapo mambo yote yakabadilika. Sasa hiyo ndio hofu yao. Lakini sasa hivi kidogo wameona Wizara ya Kilimo na Waziri wa Kilimo, he's trying his level best kujenga confidence ya taasisi za fedha ndani ya wizara yetu. Na mimi nawashukuru wameanza kujenga hiyo imani. Obadia anajua tumekuwa na mwaka mmoja mgumu sana huko nyuma, mikutano ni mingi mno kuzifanya benki zituamini. Tumefanya sana mikutano kuzifanya benki zifanye nini? Zituamini. Lakini tunashukuru sasa hivi zimeanza kutuelewa na wameweza kutuamini. And now confidently tunaweza kwenda kwenye taasisi za fedha na kunegotiate biashara. Na sisi tunapowatafutia fedha nyinyi, maana yake nyinyi mnaenda ku create competition kwenye soko. You pull the crops, you help to create, kustimulate demand sokoni ili wakulima wawe na uhakika sehemu ya kuuza. Niwaambieni, if there is no buyer in the market, no farmer will go shambani. Na siku zinavyozidi kwenda, wakulima wana shifti, wanaenda kwenye mazao yanayowapa faida. Kwa nini mwaka jana tumezalisha sana? Ni kwa sababu mwaka jana tuliruhusu na kufungua mipaka, tukaondoka na ile dhana ya kwamba food security, tuzuie mazao yetu yasitoke nje. Kwani kuna mtu amekufa kwa njaa? Mahindi yalipanda bei, ndio yalifika mpaka 1100. Mi kwangu mwenyewe Nzega yalifika kilo shilingi 1100. Yalipofika shilingi 1100 tukawaambia NFRA, pelekeni mahindi, what was your price, what is your cost, margin ni hii, kauzeni kwa 700. Si ndio mlifanya hivyo bwana? That is what you do. Lakini you let the competition. Na wakulima wameuza bei nzuri msimu mmoja uliopita. Waliuza vizuri sana. Watu wameenda sana mashambani because tumeondoa barriers za trade. Kwa hiyo the second phase ambayo tunatakiwa kutumia sasa ni sisi kuzitumia taasisi hizi mbili, NFRA na CPB. Hizi taasisi zenu mbili hamna tofauti na Bakhresa, hamna tofauti na Azania. Nyinyi mnatakiwa kupata tu capacity. Mkipata capacity mtaenda ku create a competition sokoni na mtaenda wapi? Kwenye masoko. Mnachotakiwa ni kwenda kutafuta future contracts. Sio dhambi unaondoka leo unaingia mkataba wa kuuza mahindi mwaka kesho mwezi wa pili. Bahati mbaya tulionayo huwa tunadhani kwamba nikisaini mkataba leo kuuza mwezi wa pili, leo nikipata shilingi 700 kilo, mwezi wa pili unajua anaweza kafika 1000. Hamna certainty juu ya hilo, inaweza kafika 200 vile vile. Kama ambavyo inaweza kafika 1000, inaweza kafika vile vile nini? Angalia huu mkataba unanipa faida. Kama unakupa faida now sign. Kwa hiyo mimi hilo ndio nalo challenge. Anzeni kutazama kuuza nje ya mipaka ya nchi. Nendeni mkatafute dealers. Nendeni mkaangalie bonded ware, mkatafute warehouses kwenye nchi ambazo tunauza, mpeleke mahindi yenu, mkauzie kule. Kubalini kuingia mikataba ya LC model. Mtu anataka kununua mahindi kwako, akikupa LC Ya reputable bank kutoka kwake, pokea, kubaliana naye, maturity ya LC labda iwe FOB, free on board. Sijui tumeelewana. Tumieni balozi zetu kuzijua kampuni za upande wa pili ambazo mnataka kutrade nazo. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana, asanteni. Kidumu Chama cha Mapinduzi.